Mwezi wa 5, Mei Mosi, moto ni ule ule. Nabii Joshua, nabii wa Mungu, ataongoza ibada ya uponyaji, miujiza na maajabu. Kumbuka tutaanza na mkesha wa moto tarehe 30 ya mwezi wa 4, na baada ya hapo kazi ya miujiza tarehe 1 itaanza. Kumbuka Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni Morogoro mjini, uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Na kubwa kuliko, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe,
Bwana Mungu wangu wa rehema akutoe hapo, akulete mahali nilipo. Tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
wanakuletea kongamano kubwa la uponyaji litakalofanyika Morogoro mjini, uwanja wa Jamhuri. Walete wagonjwa na watu wenye shida, wataponywa kabisa.
Shika maji yako sasa kwa mkono wako wa kuume na kwenda kuomba. Nikiwa naomba juu ya haya maji, kuna mambo yatatokea. Nguvu ya Mungu itashuka kwenye maji, halafu nitakupa maelekezo, miujiza itaanza kutendeka. Kama uko hospitali, uko nyumbani, upo safarini, uko mahali popote pale, Mungu anaweza kufanya jambo. Labda uko baa wakati huu na umemwomba Mungu kwa muda mrefu uache kukaa maeneo kama hayo, uache kunywa pombe, umeshindwa. Liamini hili neno, shika glasi yako ya maji na utaponyeka. Naanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nainua mkono wangu huu juu nikiwabariki watu hawa uliowanunua kwa damu ya thamani juu ya msalaba. Wapokee upako na nguvu katika mikono yao iliyoshika maji. Wewe maji, chukua nguvu kutoka kwenye hili neno katika jina la Yesu Kristo, uweze kuponya na kubariki. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji. Pokea uponyaji juu ya madeni. Pokea uponyaji juu ya magonjwa. Pokea uponyaji juu ya afya, juu ya ajira. Kila mtu aliyeiba nyota yako, alikuletea mikosi, kila unachofanya kinaharibiwa, uchawi uliofanywa juu yako ninauharibu katika jina la Yesu Kristo, kupitia nguvu iliyoingia katika maji haya. Sasa baada ya maombi haya, kunywa maji hayo mara 7. Kama una mgonjwa, mpe kidogo kidogo kama matone mara 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi ndani yako. Yapo yanayokwenda kutokea sio kwa ya kawaida. Baadhi yenu saa hii baada ya kunywa maji hayo kidogo kidogo angalau mara 7, saa hii utasikia nywele zinasisimka. Wengine watapagawa, utasikia wanapiga makelele, mashetani yanapandisha na yatawatoka. Wengine unaweza ukasikia nyumba inatikisika, mwingine unaweza ukasikia tumbo limekata ghafla, mwingine unaweza ukasikia haja ndogo au chochote kisichokuwa cha kawaida kitatokea wakati naomba maombi haya nguvu, na maji yatakuwa yanafanya kazi. Sasa kama ulikuwa na kipofu, ajaribu kunawa hayo maji. Kama mtu alilala wakati nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa njia ya maombi, basi utamnyunyizia maji, mwambie asimame. Yule aliyekuwa amepoza, kama ulikuwa na pressure, kama ulikuwa na tatizo lolote, linakwenda kuachia. Na kama kuna wachawi walituma majini, unaweza ukasikia paka wanalia nje ya nyumba yako, mbwa, Fisi, simba, chochote kinaweza kutokea. Unaweza ukasikia watu ulio nao karibu au wewe mwenyewe ikakutokea, au watoto, mtu analia kama mnyama, anaweza kutoa mlio wa paka, akatoa mlio wa kitu chochote. Fahamu kwamba adui alikuwa anakaa ndani ya huyo mtoto au ndani ya huyo mtu kupitia hiyo roho ya sauti ya mnyama anayepiga kelele. Wachawi wanatumia wanyama kutesa familia, wanatumia ndege, wanatumia viumbe wa aina mbalimbali wa kutesa watu. Pengine ulikuwa unaota ndoto na wafu, unaweza ukasikia sauti ya mtu aliyekufa saa hii. Unaweza ukasikia mtu anakimbia anatoka kwenye nyumba yako ambaye ulikuwa hujui kama anaishi hapo ndani, kwa sababu wachawi wanakwenda kudhihirishwa. Mimi nikiwa naomba, unaweza ukanywa tena maji au ukanyunyiza maji, chochote fanya kulingana na maombi yanavyoendelea. Na wakati huu sasa nikiwa naomba, utakuwa unaona hiyo miujiza, na inapotokea hiyo miujiza uwe unapiga simu, kwa sababu leo kipindi hiki kinapoendelea, mimi nitakuwa napokea simu ya kila mmoja kwenye chumba maalum. Piga simu niambie, nabii, nimetumia maji kwa imani, kitu fulani kimetokea. Kama unaweza ukapiga picha matukio yanaweza kuhappen au kutokea hapo nyumbani, piga picha, utatutumia kwa njia ya WhatsApp. Piga video ya jambo linalotokea. Kama mtu unaye hapo ndani ameparalyze au yuko katika hali mbaya au hawezi kuona, piga movie kidogo ya video, piga video mfupi, hali yake, mwambie asimame, utaona anatembea, utaona miujiza. Kama ulikuwa na uvimbe, piga picha uvimbe wako, na baada ya hapo paka maji, uvimbe utapotea mara. Kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kinatokea. Namba ya kupiga ni 0742 12 12 12. Tena narudia 0742 12 12 12. Kwa sababu miujiza ni maelfu, basi na kuongeza namba ya pili ya kunipigia 0742 14 14 14, 0742 14 14 14. Hizi ni namba za shuhuda. Sasa kazi imeanza. Baada ya kunywa maji umetulia, weka mkono kifuani na unaweza ukashika maji tena zaidi na anza kuomba. Mambo ya ajabu yanaanza kutokea. Vilema watatembea hapo nyumbani, viziwi watasikia, waliologwa wametupiwa mashetani hayatakaa. Ukiona mtu anapandisha mashetani, anapiga makelele, chukua maji, tamka jina la Yesu, mnyunyizie, atapona moja kwa moja. Kama alikuwa hataki shule, ni mtoto, ataenda shule. Kama ulikuwa na magonjwa, wachawi walikutupia, magonjwa atakuacha. Leo lazima wachawi waseme yote. Natabiri sasa upako wa kiungu uingie kwako. Angalia kiganja cha mkono wangu, hapa ndipo zinatoka nguvu kuja juu yako, kwa sababu imeandikwa, mtaweka mikono juu yao watapata afya. Natamka, natamka, natamka kwa jina la Yesu, wewe pepo uliyemfunga huyo, umemfunga huyu mtu asipate kazi, umemfunga asiolewe, umemfunga awe mgonjwa, umemfunga ili familia siwe na furaha, chochote ulichoharibu kwenye maisha yake, naamuru kwa jina la Yesu Kristo, pepo la kuzimu, mapepo ya shetani, kila roho, kila majini, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Achia hiyo nafsi. Unaona nywele zinaanza kusisimka, unaona watu wanapiga kelele, unaona kitu fulani, mwili unaweza ukaanza kutetema, ukasikia baridi, moto unashuka. Amini, ni nguvu ya Mungu inafanya kazi. Natabiri, pokea upako wa neema, pokea upako wa neema, pokea upako wa neema, funguka uwe huru. Wewe adui, wewe adui uliyemfanya huyu asizae, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka tumboni, toka kwenye biashara, toka nyumbani, toka kwenye maisha yake. Out in the name of Jesus. Rababababababababa.
Raba baba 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 baba. Nasikia Mungu ananiambia, utaona unasikia wengine wanasikia kichefuchefu saa hii, unaanza kutapika, unaweza ukatapika damu, unaweza ukatapika nyoka, unaweza ukatapika vitu vya ajabu. Usiogope kama unasikia kutapika, tapika, tapika, kunywa tena maji kidogo. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Chukua upako, chukua upako, chukua upako. Wewe mchawi, toka nje ya hiyo familia. Raba baba baba. Naona wachawi waliweka mstari kwamba usijenge nyumba, waliweka mstari kwamba usipate mshahara zaidi, waliweka mstari kwamba usitajirike, waliweka mstari kwamba usiolewe, waliweka mstari kwamba usizae, waliweka mstari ili uwe mtu wa kutibiwa bila kupona, waliweka mstari wa laana juu yako, waliweka mstari wa kukataliwa. Bwana amenituma, natangaza upako, pokea in Jesus mighty name. Wewe mchawi uliyekaa kwenye hiyo familia, uliyegusa maisha ya huyo mtu, umeleta uzibe, maisha yake hayaendi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sasa utaona watu wanaanza kupandisha mashetani na wengine mapepo yanasema, wachawi wanajitaja wenyewe kwamba mimi ni fulani, mimi nimetoka wapi, sijui nikuja kufanya nini. Tamka jina la Yesu, mwagia maji, alafu nipigie simu kwamba mahali fulani, familia fulani, mtu amepandisha mashetani, anapiga kelele. Napokea simu saa hii katika jina la Yesu. Natabiri wewe pepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia hiyo familia, achia hiyo nyumba, achia biashara, achia shughuli zake, na kuamuru, na kuamuru, toka kwa jina la Yesu Kristo. Raba baba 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 baba. Naona Mungu anakufanikisha. Naona Mungu anakufanikisha. Naona Mungu anakufanikisha. Uliomba kazi hujapata muda mrefu. Mungu anaamsha hisia za wakuu. Unaajiriwa, unaajiriwa. Pokea, pokea baraka. Watu waliopanga njama za kukuua na waamuru waangamie kwa jina la Yesu. Wewe pepo, toka nje. Pepo la kansa, pepo la vidonda vya tumbo, pepo la ukimwi, toka kwa jina la Yesu Kristo. Out in the name of Jesus. Raba baba baba. Naona nguvu inafanya kazi. Saa hii nataka nianze kupokea simu kwa sababu tayari moto wa Mungu umesambaa kila mahali, kila mahali, kila mahali, Tanzania nzima, nje ya Tanzania, upako unafanya kazi. Chukua uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tafadhali, matukio mnayoyaona, anza kuminua mgonjwa aliyekuwa amelala, anza kuangalia mahali palikuwa na uvimbe, anza kufanya kile ulikuwa huwezi kufanya kabla, maana nguvu imetembea ndani yako. Maji hayo yamepokea upako, na yaliyobakia utaendelea kuyatumia kwa ajili ya kupokea miujiza. Raba saka daba sheke. Kama kuna watoto wanasumbuliwa, wapake maji hayo saa hii. Nguvu ya Mungu inaenda kufanya kitu kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, nguvu ya Mungu bado inafanya kazi. Naomba nitumie muda huu wakati unaendelea kupokea shuhuda za miujiza, nataka niweze kupokea simu yako moja kwa moja kutoka hapa. Uniambie kitu gani Mungu amefanya juu yako, kitu gani Mungu ameachilia kwako. Nipe ushuhuda. Piga simu 0742 12 12 12 na 0742 14 14 14 ni namba za shuhuda. Zingatia kutupigia kama kuna tukio lisilo la kawaida hapo nyumbani, washa taa, piga picha, tutumie. Napokea shuhuda sasa kwenye chumba maalum kwa ajili yako. Mungu akubariki kwa kuwa nami. Thank you.
Tarehe 1 ya mwezi wa 5, Mei Mosi, moto ni ule ule. Nabii Joshua, nabii wa Mungu, ataongoza ibada ya uponyaji, miujiza na maajabu. Kumbuka tutaanza na mkesha wa moto tarehe 30 ya mwezi wa 4, na baada ya hapo kazi ya miujiza tarehe 1 itaanza. Kumbuka Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni Morogoro mjini, uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo.
Na kubwa kuliko, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe,
Bwana Mungu wangu wa rehema akutoe hapo, akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
wanakuletea kongamano kubwa la uponyaji litakalofanyika Morogoro mjini, uwanja wa Jamhuri. Walete wagonjwa na watu wenye shida wataponywa kabisa. Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Helena Francis,
Unatokea wapi Helena?
natokea Matombo.
Kutoka Matombo umekuja hapa kwa ajili ya kufuata uponyaji.
Ndio.
Kitu gani hasa kilikuwa kinakusumbua Helena?
Mimi stroke nimeanguka, nimeparalyze, yani upande mzima wa kulia wote hafanyi kazi, shingo, bega, kila kitu hakifanyi kazi, hadi mkono hadi mguu huku.
Hallelujah.
Lakini sasa kwa leo namshukuru Nabii Joshua kwa kutupa uamuzi wake.
Hallelujah. Pole sana mama, pole sana. Hiyo hali imekuanza tangu lini?
Toka 2016 mwezi wa 8 nimepatia Dar es Salaam, nikapelekwa Amana na kulazwa Muhimbili, imeshindikana, nikarudishwa Matombo.
Kwa wakakurudisha nyumbani kwamba imeshindikana kabisa.
Ndio.
Sasa habari za Nabii Joshua ulizipata wapi?
Radio, kusikiliza kwenye radio, nale kiredio changu kidogodogo ndo habari hizo nasikiaga usiku saa 4. Nimesema nitashukuru nikimpata Nabii Joshua, Mungu atanisaidia. Nimehangaika, waganga wanani wote tumeshindwa, tumeishiwa na vitu vyote tumeuza ndani, masikini yake Mungu.
Pole sana mama, pole sana, na Mungu amekusaidia, amekuponya. Sasa ulikuwa ukimsikiliza nabii kupitia radio na ulikuwa una shauku ya kukutana naye, na leo umekutana naye, nini kimetokea?
Nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa. Mungu yupo kweli kwa Nabii Joshua. Mwenyezi Mungu ambariki, ambariki huyu baba, endelee kututoa haki sisi uzima. Baba, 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 baba. Na mguu wangu wote ulikuwa unauma, nikanya kama nakanyaga moto mguu. Mungu wangu, Mungu akubariki baba. Afadhali tuokoe wengine wote.
Mimi ndio mzazi wa huyu
Ashara sana.
Baba, naomba Mungu akubariki toka leo mpaka maisha yako yote. Nashukuru na wazazi wako waliyekuzaa na kukulea pamoja na Mungu Mwenyezi azidi kukulinda, akupe amani na upendo. Mimi naitwa Devota Luka kutoka Mtamba shuleni. Kweli na majonzi mengi, hata kuongea kwa fulana shindwa. Nyumba yangu ikaingiliwa na shetani.
Leo mama, leo sikiliza.
Leo Mungu ameshaniponya, nashukuru sana.
Asante, leo umekutana na nabii na Mungu amemponya mwanao na asante mama.
Nashukuru sana, azidi kukulinda baba.
Shalom mwana wa Mungu, ninabarikiwa sana kwa ajili yako. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu. Ametupigania sana, na tangu tumefanya ibada ya wiki iliyopita tumeendelea kupokea maelfu ya shuhuda kutoka kwa watazamaji wa kipindi hiki muhimu cha Sauti ya Uponyaji. Wiki iliyopita Jumamosi nilifanya maombezi ya moja kwa moja kupitia upako ambao ulikuja juu yako kupitia maji ambayo uliandaa kwa wewe ambao ulipata hiyo nafasi. Tumepata shuhuda nyingi sana. Kuna watu walikuwa na kansa wamepona, walikuwa na uvimbe wamefunguliwa kabisa. Kuna watu walikuwa wanasumbuliwa na nguvu za giza, mapepo yaliwatoka na wakapata kuwa huru kabisa. Na kwa uchache tutakusikizisha zile simu za watu ambao walitendewa miujiza tulipofanya ibada ya moja kwa moja ya uponyaji wa kiungu. Leo natamani niwashukuru watu ambao wanawezesha vipindi hivi kuwa hewani kwa njia ya kutoa sadaka.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10, Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Ukiendelea, Biblia inasema baada ya Petro kufika nyumbani kwa Kornelio, Kornelio aliokolewa yeye na nyumba yake yote. My God. Mwana wa Mungu, mumenisapoti sana, na kwa hakika hamjanisapoti mimi, mumesapoti kazi ya Mungu. Mumeifanya kazi ya Mungu kuhubiriwa. Mmefanya jambo lile lile ambalo Kornelio alilifanya. Yeye alimpa Mungu sadaka zake nyingi, kumbe zilikuwa zinafika mbinguni na zikawa ukumbusho mbele za Mungu. Na Mungu alipokuwa amekubali na kuzitakabali sadaka za Kornelio, Biblia inasema alimtuma malaika ambaye alimwambia, yuko Petro mtumishi wangu atakuja kukubariki. My God. Nataka wiki hii iwe ni wiki ya kuwabariki watu wa Mungu wote mliowahi kutuma sadaka kwa ajili ya kulipia vipindi hivi vya Injili kupitia namba ambazo tulikuwa tunazitaja hapa. Siku ya kesho Jumapili nitakuwa na kazi ya kuwaombea na kuwabariki. Nitakutumia ujumbe wa kinabii. Nimekuwa na maombi ya muda mrefu nikimwambia Mungu, umenipa watu hawanijui, lakini wameamini neno ulilonipa. Wanatoa sadaka kwa ajili ya kuwezesha injili hii endelee kuhubiriwa. Nikamlilia sana Mungu. Mungu ameniambia wape neno la kinabii. Kwa siku ya kesho Jumapili nitafanya kazi ya kukupa ujumbe, nitakutumia message ya kinabii. Neno lolote utakalopokea kwenye simu yako la kinabii, kwa wewe ambaye umetuma sadaka yako, liamini. Na nitawapa siku 21, yani majuma matatu, baada ya kupokea hilo neno la kinabii, kila mtu atakuwa na ushuhuda. Kila mtu atasema baada ya nabii kutamka neno kupitia meseji yake, jambo hili na lile ambalo halijawahi kuzaliwa kwenye maisha yangu limezaliwa. Utayapata mambo ambayo ni tamaa yako ya muda mrefu. Uwe kitandani unaumwa, Mungu atafanya kitu. Unahitaji upenyo wa kibiashara, Mungu atafanya kitu. Unahitaji kibali kwenye mahusiano, Mungu atafanya kitu. Unataka ajira, Mungu atafanya kitu. Kila kitu ambacho ni haja ya moyo wako utakipokea. Nazungumza na wale ambao mmekuwa mnatuma message zenu na sadaka zenu, na niliwahi kuwatamkia neno la kinabii kwa maombi. Mungu amenipa ujumbe wenu. Kuanzia kesho Jumapili utapokea message kwenye simu yako. Kornelio alipokea message kupitia malaika. Biblia inasema aliambiwa sadaka zako zimefika mbinguni.
Na zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Kwa sababu hiyo tu, tuma watu waende Yafa wamuite Petro, ana neno lako la wokovu. Na Petro alipoingia ile nyumba ilipona. My God. Na sasa umetoa sadaka zako na wewe zimepata kibali kwa Mungu. Na Mungu amenipa neno la kinabii ambalo nitaliingiza kwako kwa njia ya maandishi kupitia namba ile ambayo ulinitumia unapokuwa unatuma mchango wako majuma kadhaa yaliyopita. Lakini usisahau kwamba nikisha kutumia ujumbe, wewe ambao umewahi kutoa sadaka, usoma ule ujumbe na uutunze. Ndani ya siku 21, majuma matatu, utakuwa na ushuhuda. Mambo makubwa ambayo hujawahi kuyapokea. Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yale ambayo yalikataa kuzaliwa kwenye maisha yako miaka yote yatazaliwa sasa kupitia hiyo message. Litakuwa ni neno tu la kinabii. Petro aliwahi vua samaki usiku kucha hakupata. Halafu Bwana Yesu alikuja ukiwa kumepambauka. Maandiko yanasema akamwambia, shusha nyavu kilindini. Petro alimwambia Bwana, hakuna samaki, usiku kucha hatukupata. Lakini akarudia tena kusema shusha nyavu. Biblia inasema Petro akasema, kwa neno lako Bwana nashusha nyavu. Kuna mafanikio yatatokea kwako, sio kwa sababu una bidii, lakini kwa sababu umepewa kibali cha kufanikiwa. Ni mara ngapi umefanya bidii ya kutafuta pesa hujapata? Ni mara ngapi umefanya bidii ya kutunza kile ulichokipata kwa jasho jingi, kimepotea? Sasa hakitapotea. Sasa kitakuzalia matunda. Sasa kila kazi utakayoenda kufanya itakuletea mafanikio. Na narudia kusema, Mungu aliyembariki Kornelio ndo huyo ameweka hili neno kinywani mwangu kwa ajili yako wewe ambaye moyo wako umejitoa kwake, atakubariki hakika. Kwa hivyo natamka neno kwako kwamba kama ulikuwa hujawahi kushiriki baraka hiyo ya kutoa sadaka, au umewahi kutoa, unatamani kutoa tena kwa kadiri Mungu anavyokubariki. Nijuavyo mimi, watoa sadaka waliumbwa na Mungu wawe hivyo. Kwa hiyo sijali kwamba ni wangapi ambao wanaweza wasichukue hatua ya kumtolea Mungu, lakini Mungu alimwambia Nabii Eliya, nimemwandaa Mshunami kwa ajili yako. Nina hakika Mungu aliyenituma ameandaa watu wanaoguswa na hili neno, wanaobarikiwa na hivi vipindi, na amewaandaa waweze kutoa sadaka ili kazi hii ya Mungu iendelee. Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa? Nina hakika kazi yako ni njema na itapata kibali kwa Mungu kama utatii maelekezo ninayokuambia. Angalia jinsi Mungu anavyofanya. Alimwambia Petro, shusha nyavu sasa. Aliposhusha awamu hiyo akapata mafanikio makubwa kwa sababu ya lile neno. Kwa hiyo nakutamkia kwamba saa hii ni saa yako ya kupokea muujiza. Peleka nyavu zako tena, kaombe kazi tena, sasa utapata. Umekwenda hospitali kwa muda mrefu, hospitali hawajui una shida gani, umeshindwa kutibu magonjwa yako. Amini sasa inawezekana. Baada ya kusema maneno haya, nataka niwaalike watoto wa Mungu, mtume tena sadaka zenu kabla hatujapokea neno la message ambayo nitaanza kutuma kesho, neno la kinabii litakalo kufanyia miujiza ndani ya siku 21. Tuma sadaka yako kiasi chochote ambacho Mungu atakujalia kwa namba 0742 12 12 12, 0742 12 12 12. Jina linasomeka Nabii Joshua Alam Mwantyala.
Hakikisha unaona jina hilo Nabii Joshua. Sadaka yako itakuwa imemfikia mtumishi wa Mungu na Mungu ataibariki sana. Baada ya kutuma sadaka yako, subiri message. Kesho Jumapili nitakuwa na ibada maalum ya kuombea watu na kuwatumia message za neno la kinabii, ambapo ndani ya siku 21 utakuwa na ushuhuda wa muujiza juu ya mambo magumu ambayo yamekwama kwa muda mrefu kwenye maisha yako. Fanya jambo hili kubwa. Tuma sadaka yako kwa 0742 12 12 12, na siku ya kesho utapokea message kwenye simu yako yenye neno la kinabii ambayo ukiamini Mungu atafuatilia maisha yako kupitia kilichonenwa, nacho kitatimiza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Bye bye.